Kutoka Murang'a sasa tuelekee Nyandarua ambapo shughuli za usafiri katika barabara ya Charagita Boiman katika kaunti hiyo ya Nyandarua mapema leo zimelemazwa baada ya wakazi wa eneo la Oljororok kufunga barabara hiyo wakilalamikia hali mbovu. Mwaluse Meshak na taarifa hiyo kwa kina.
Kiumbali utadhani ni shamba la mpunga, ila hii ni barabara ya Charagita Boimani inayounganisha maeneo ya Oljororok na Dundori, kaunti ya Nyandarua. Wakazi hapa wamedai kuwa barabara hii imekuwa chambo cha kutafutia kura kwa kila uchaguzi mkuu nchini. Kwa saa kadhaa mapema siku ya Jumatatu, maafisa wa polisi na wakazi wa eneo hili la Charagita wamekuwa kwenye mchezo wa paka na panya kati yao na vikosi hivi vya usalama, wakiwa kwenye maandamano ya kulalamikia ubovu wa barabara hii.
Hii ni barabara, na tukiandamana tunaambiwa tupigwe bunduki miguu. Hii ni barabara.
Hapa wakazi wananyoshea kidole cha lawama serikali wakidai kuwa ilizindua barabara hii kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita na hadi sasa haijakamilika. Wakizungumza na wanahabari, wakazi hao wamedai kuwa viongozi ambao huchaguliwa sehemu hiyo wamekuwa wakifeli kutimiza ahadi yao ya kujenga barabara hii.
Juzi akiwa president amerudi tena hapa na akalaunch hiyo barabara, akasema hii barabara itawekwa lami. Wakati wa saa hii hadi saa hii hakuna kitu inaendelea. Sisi wakazi wa hapa Charagita tuko na hasira sana, kwa sababu tunaona kabisa kabisa tulidanganywa na hatutaendelea kudanganywa tena.
Kutopitika kwa barabara hii kumesababisha wakazi hapa kutafuta njia mbadala ya kupeleka mazao yao sokoni. Hata hivyo, wenyeji hao wameapa kuendelea na maandamano ili kuwashinikiza viongozi wao kuwajibika.
Kwa mheshimiwa wetu Mwangi Muchira amesema ya kwamba hadi tumemwandikia kwa social media tukamwambia kuja, hii barabara sio mzuri, na sasa wakati umefika, kama hatafanya kazi kulingana na venye alisema, wakati wake sasa umekwisha, na sisi hatutaki maneno mingi. Aache kutudanganya na atuambie ukweli, barabara inatengenezwa lini? Ni kesho ama ni kesho kutwa?
Mwaluse Meshak, TV47.
Kwa taarifa hiyo mtazamaji, sasa tunapunga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali, salia papo hapo. Tukirejea tunarejea na taarifa za